Dakika chache nami niweze ni kuchangia kwenye wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi natoka eneo la watu wanaofuga na watu wanaovua. Mheshimiwa Waziri Anko, halmashauri ya Bunda unaijua, wanafuga. Ulega, halmashauri ya Bunda unajua, wanavua. Lakini wizara hii hamjatutendea haki. Zaidi ya miaka mitatu mfululizo tumekuwa tukiomba majosho, tumekuwa tukiomba mtukarabatie na kutujengea uzio kwenye minada, tumekuwa tukiomba machinjio kwa sababu lililopo ni la mwaka 1979, Esther Bulaya sijazaliwa. Lakini Mheshimiwa Ulega umejibu swali hapa, maswali yangu ya kuomba vikundi vya uvuvi, kikundi cha wauza samaki Bunda mjini, kikundi cha ushirika cha uvuvi cha Nyatwali vipatiwe mikopo. Wameitikia wito wa serikali wa kuvua kisasa, hivyo vifaa vya kisasa hawana. Naomba sana sasa, Mheshimiwa Waziri, sisi tunahitaji wa majosho matano. Halmashauri wa mji wa Bunda ina kata 14, kata 7 ziko vijijini huko wanafuga. Tulikuwa tumeomba majosho matano na najua kwenye pesa za majosho mnazo. Anko, naomba hata mawili kwa mwaka huu wa fedha. Mahitaji hapo kwenye kata ya Kunzugu, Mchalo, Kabasa, Waliku na Guta. Tunaomba walau kwa kuanzia mwaka huu wa fedha mawili. Lakini Mheshimiwa Waziri, unajua sisi Bunda tuna minada mitatu, lakini tunaomba walau kwenye minada miwili, wa Bitaraguru kata ya Kabasa na wa Kinyambwiga kata ya Kunzugu. Halmashauri iliomba milioni 257 kwa ajili ya hii minada, na tukikarabatiwa tukaweka na uzio, mosi itasaidia utoroshaji wa mifugo, lakini vile vile tutachangia hii halmashauri mpya ya Bunda ambayo iweze kukusanya mapato na kufanya maendeleo yake. Pia Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tunaomba machinjio na tayari tulikuwa tumeshaomba milioni 150 kupitia mradi wa TACTIC, bado hatujapata. Tunaomba machinjio, lile lililopo ni la mwaka 1979. Mwanabulaya sijazaliwa, nimezaliwa, nimekuwa mbunge. Tunaomba machinjio mapya. Mheshimiwa Ulega, umenijibu maswali zaidi ya mara tano kuahidi vikundi. Leo hapa sema neno. Vikundi vyangu vya wavuvi na vinanisikia sasa hivi vinahitaji pesa waweze kuvua kisasa na waweze kujiendeleza kimaisha. Amesema tunza hii sekta ya uvuvi, mnaona kama ya watu wa maskini maskini. Hapana, wawezesheni ili na wenyewe kama Watanzania wengine. Asante.
Asante, muda wako umekwisha. Mheshimiwa Edward Ole Keita.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Na
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.